Diamond Platnumz ameweza kutoa ngoma mpya inaenda kwa jina la I'm So Happy, au sio? Bunge moja la ngoma. Sasa ngoma hiyo ama nyimbo hiyo mpya, Diamond ameambiwa kwamba amekopi kwa Patoranking. Sasa basi story iko hivi. Diamond kupitia ukurasa wa Wasafi TV, au sio, aliweza kushare kwa mara ya kwanza ngoma hii kwamba tayari ameshaanza kuitambulisha, lakini pia ngoma hii bana aliandika kwamba ni bonge moja la ngoma, au sio? Akiandika brand new happy, au sio? Sasa nikaanza kusoma comment na kimsingi alisema umeshaisikiliza hii ni hit song, au sio? Sasa kumbuka watu wakaja kutoa maoni yao. Kiukweli nikaona niweze kufuatilia kwa makini zaidi hichi kitu kinachozungumzwa, je, ni kweli ama ni uongo? Sasa nimekuja kugundua ni kwamba maoni ya wengi, hata nikikusomea hapa ni kwamba mashabiki wanasema kwamba huyu jamaa amekopi na kupesti. Sasa kukopi na kupesti, kama ufahamu, ni kwamba anachukua kitu kama kilivyo then anakifanya kwake, au sio bana? Na tunaona mashabiki wengi sana wamesema kwamba hii ngoma Diamond hajatumia ubunifu wowote, bali amechukua na kukiweka kama kilivyo, kitu ambacho watu wengi wameonekana kushusha comment za lawama na kusema kwamba haiwezekani Diamond atutolee kitu ambacho kimeimbwa na mtu mwingine. Mmoja akasema kwamba hii sio Abule ya Patoranking. Sasa Abule ni ngoma ambayo ameimba Patoranking na kimsingi ameweza alishaitoa hii ngoma, na kama unavyojua ni kwamba Patoranking ni msanii anatokea pale nchini Nigeria. Ngoma hii ina miaka 5 nyuma, ina jumla ya viewers milioni 81 katika upande wa YouTube. Patoranking tayari ashakuimbaga na Diamond, au sio? Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Diamond ni kama ameiba vibe, ameiba ile melody ya hii ngoma ya Abule ya kwake Patoranking. Kwa unaweza ukakaa chini ukaplay song ya Patoranking Abule ambayo ni ngoma imetoka ndani ya miaka 5 nyuma na ni bonge moja la ngoma, au sio? Na ina jumla viewers milioni 81. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, mmoja kaandika shetani kafunguliwa rasmi. Hii sio Abule Patoranking, but anyways it's a good song. Mwingine amerudia hapa na kusema kwamba itakuwa ni Abule. Mmoja akasema kwamba nilitaka nishangae sikukuu tunaishije bila kupata chuma kikali kutoka kwa Dangote. Mmoja kaandika kabla ya huyo Kosovo hajapumua hata ameona hawezi kutoa ngoma. Ashapumua mpaka umemjua tayari ndio kapumua kwenye bahati nzuri. Siku hizi watu wanapenda vitu vizuri popote watakavyokuta wanaruka navyo. Huyu mzee hataki ujamaa kwenye mambo yake, fanya kusudi kumzima tu wasanii wanaila balaa, au sio? Kama mwingine akasema kwamba media imefulia. Kuna goma la Patoranking linaitwa Abule, kama inakuja alafu inakataa. Hapo awali nilikwambia kuhusiana na hii ngoma ya Patoranking Abule, na huyu amerudia tena, na hapa kuna maoni kama 24 kama replies. Mmoja kaandika wivu wenu tu wala sio ya Patoranking, ndo yenyewe sema imepunguza kitu afu umeongezewa tempo. Mwingine sema ila waja zinafanana sana, au sio? Umejuaje umewaza kama mimi? Copy and paste facts, hali katali linakuja kabisa, au sio? Aliyetumika huyu producer aliyeproduce ngoma ni S2kizzy. Kwa hiyo akanyoosha mikono na kuandika jina la S2kizzy, manake da ni hatari sana. Huyu jamaa ana masikio kama chepe, huyo atumjui, au sio? Iambie ibaki huko huko iendelee kukataa. Kweli ni mule mule, jamaa vya kukopi ndo anavyoviweza. Utajua yeye hapa ni part to Love Simba mix ya Bule ya Patoranking na Big Bella ya Mr Flavour, au sio bwana? Kwa hiyo ni mix, kuna mixing imefanyika pale Abule pamoja na hii ngoma ya Mr Flavour inaenda kwa jina la Big Baller, au sio? Kwa hiyo ni mix za nyimbo mbili, ambapo nikichungulia haraka haraka hii ngoma ya kwake Mr Flavour ambayo inaenda kwa jina la Big Baller, ambapo kwenye upande wa YouTube nikichungulia bana ina miaka 2 nyuma. Ngoma hii ina jumla viewers milioni 18.
Milioni 18. Yani video kali sana. Naweza kutajia hizi ngoma ni ngoma kali. Yani msanii Diamond kama wanavyozungumza ni kweli amekopi, basi atakuwa ametuliza ndonga kweli kweli. Lakini of course hakuna kitu kipya, muziki yote bwana waga wanachukuaga sample na kuweza kujiongeza. Aya, mmoja akasema hii nyimbo unaanza kuielewa baada ya wiki moja. Yani ngoma hii sasa hivi huwezi kuielewa kutokana na maneno yamekuwa mengi na kusema kwamba wamekopi, lakini baada ya wiki moja utakuwa umeelewa. Si kwa ubaya, ila sasa hivi creativity ya Simba imeshuka sana. Kwa nini? Mwingine akasema acha mawenge, nani mwenye creativity sasa? Mwingine akasema kwamba uwezo umeshuka sasa hivi, awaache vijana waendeleze game. Zero creativity, yani sasa hivi bora ili mradi mambo yaende. Big focus na uwekezaji, hii game wastaafu. Akisema kwamba achane na hii game ya muziki, aendelee tu na uwekezaji. Kwa sasa hivi kila mtu anaona ni kawaida. Sasa subiri imalize wiki moja utajua kwamba ngoja wiki ipite. Wazee nyimbo mbovu kinoma, yani wala hakuna kitakachobadilika. Ni kama tu changanya tende na maziwa, leo iko wapi? Amini maneno ya jamaa, mimi nitakukumbusha. Uko sahihi kabisa, huaga hivyo na ita trend tu. Mwingine akasema baada ya kuona jina lako tu nimegundua wewe ndio yule. Mwingine akasema kwamba copy and paste. Jamaa huyu hamna kitu wazee, hiyo inatakiwa kuimbwa na kina Pateni au Divoice, watoto watoto hivi. Yani hii ngoma watakiwa imbe hawa upcoming artist, kwa mfano hawa Divoice, Dogo Paten, yani hawa wanatakiwa waimbe staili hii ya ngoma na wala sio level ya Simba. Mmoja anasema kwamba umechoka mzee, yani huache kukopi she, unaboa kinoma, yani kwamba hachoki kukopi. Of course atachoka vipi? Tatizo ni hawa ambao hawakopi wamemzidi nini? Wamefikia hata nusu ya mafanikio yake kwenye muziki kwamba hata hao wanaosema kwamba ameokopi mbona hawajamfikia chochote kwenye muziki. Mwingine sema Burna Boy kila ngoma karibia zote anakopi. Mondi hamfikii na anazokopi Burna Boy zinaenda mjini. Kasikiliza ngoma ya Burna Boy last last na ngoma ya Toni Braxton inaitwa He Wasn't Man Enough. Kamkopi huyo dada, sikiliza anavyoanza mpaka katikati. Njoo na fact, hata Mondi, Jux, Enjoy walikopi kwa Spyro, Who Is Your Guy, lakini hii ngoma Jux ilimlipa na katengeneza jina nje ya Tanzania. Kukopi sio issue, issue umetendea haki ngoma. Kwa hiyo issue sio kukopi ngoma, bali unatakiwa uitendee haki ngoma na ngoma iweze kwenda vizuri. Na hata hivyo ni kwamba ngoma hii na imani itafanya vizuri. Ngoja tuone, wengi wamesema kwamba tuone zaidi ndani ya wiki moja ngoma hii inaweza ikawa imefanya vizuri zaidi. Sina maneno mengi, karibu sana ndani ya Mkubwa Media, nitakuwa nakuletea habari moto moto mbalimbali. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.